Mheshimiwa Shamate ametoa kauli hiyo baada ya kutembelea na kukagua utekelezaji wa mradi wa eneo la maegesho ya gari Tibirinzi na eneo la soko la Michakaini ambayo itakuwa vyanzo vipya vya mapato katika baraza la mji wa Chake Chake. Amesema mapato yataongezeka kwa mabaraza ya miji kubuni miradi mbalimbali ya utoaji wa huduma ili wapate fursa ya kukusanya fedha kupitia shughuli zitakazofanywa na wananchi.
Au katika lengo hili la ugatuzi, kama itakuwa sisi ukusanyaji wetu wa mapato hauko vizuri.
Sasa.
Tukumbuke kwamba hata ilani ya CCM ya mwaka 2015 mpaka 2020 imeeleza nini hasa lengo la kuundwa na kuongeza ufanisi katika swala zima la kuyaimarisha
Ndio. Sasa.
mabaraza pamoja na halmashauri na manispaa zake katika kuona kwamba tunaibua vyanzo vipya vya mapato.
Akizungumzia mradi wa maegesho ya magari, Mheshimiwa Shamate amesema kutekelezeka kwa miradi hiyo ni utoaji wa matumaini kwa baraza hilo ya hatua kubwa utekelezaji wa maagizo ya Rais ya kuongeza ukusanyaji wa mapato.
Niwapongeze katika sehemu ya parking, ni pamoja na kwamba ni kianzo chingine kipya cha mapato ambacho tukiongeza ufanisi katika baraza la mji Chake Chake, lakini vile vile kutakusaidia sana katika huo usafi na kuyaboresha mazingira ya mji wa Chake Chake, jiografia yetu kama tunavyoiona. Lakini nawashukuru sana injinia kwa jinsi ambavyo labda mmekuwa mkifanya kutumia taaluma zenu katika kuhakikisha kwamba mji huu unakuwa safi na unakuwa ni kivutio kizuri katika mji wetu wa Pemba. Ni moja ni ile parking ambayo umeifanya.
Akitoa maelezo ya miradi hiyo, mhandisi wa baraza la mji wa Chake Chake Ibrahim Salim Rashid amesema tayari wafanyabiashara wadogo wadogo wameshapeleka maombi ya kulitumia eneo la soko la Michakaini.
Wengine wadogo wadogo wengi ambao wameomba, hususan wafanyabiashara wa mboga mboga ambao tayari wana miradi hizi katika kuendeleza miradi yao ya mboga mboga, wakasema nataka kulitumia ile eneo. Vile vile tuna msongamano wa wafanyabiashara wadogo wadogo mjini, tukasema vile vile tu target kwamba serikali ihakikishe kwamba inajenga mabanda kuwasaidia wale watu ambao hawana uwezo wa kujenga, na sisi tukasema kwamba tuweke na mfumo fulani ambao utatusaidia moja kwa moja kwamba anayekuja ajenge katika mfumo fulani ambao itakuwa ni view mzuri ya ile eneo.
Nikiripoti Raya Ahmada, ZBC.